Bana, Waswahili huwa wanasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sasa nafikiri kwamba kwake Abigail Chams, kama sio promotion inayotumika hapa, basi ni wakati sahihi wa kwake kuzidi basi kutrend katika nchi ya Nigeria. Huko Lagos katika jiji la Nigeria, basi ngoma ya kwake Abigail Chams imeweza kupigwa katika redio na ikiwa inamaanisha kwamba Abigail Chams anasikilizwa katika redio za Nigeria. Hii inaitwa Lagos Niger FM 102 FM huko katika nchi ya Lagos. Lakini pia baada ya redio hiyo kugonga ngoma ya kwake Abigail Chams siku ya leo, basi kuna ngoma inaitwa huko Lagos inaitwa Kiss FM Lagos 98.9 kutoka huko katika jiji la wa miamba ambao wanatikisa ulimwengu sasa kupitia mziki wao wa Afrobeat. Pamoja na hayo yote, huko Niger bado tena kuna ngoma zilikuwa zinagonga tena katika redio nyingine ambako hakuweza kushare jina la redio hii katika ukurasa wake wa Instagram, lakini ni ipo hivi ngoma hizi zilikuwa zinapigwa katika redio za Nigeria. Baada ya hapo Me Too ikawa inagongwa almost redio 4 katika hii inaitwa 360 FM huko Nigeria. Yani ni kitu ambacho ukijaribu kuangalia ni kama vile kuna promotion inayotumika sasa hapa, kama sio wakati wa Mungu. Yani kwa kifupi ni kwamba wamejaribu kushare video zote ambazo basi zilikuwa zinamuonyesha ngoma hizi zikiwa zinapigwa katika nchi hiyo ya Nigeria. Almost siku hii ya leo wa Nigeria wengi wameweza kusikia sauti ya Harmonize, wameweza kusikia sauti ya Abigail Chams, wameweza kusikia maendeleo ya ngoma hii Me Too ilikuwa inamaanisha nini kwa namna moja au nyingine. 360 The Power ndo redio ambayo ya mwisho ya kwake Abigail Chams ambayo ngoma yake ilikuwa ikisikika. Pamoja na hayo yote nikwambie tu katika nchi ya Uganda basi mtandao wa iTunes ngoma yake Abigail Chams huko ndio inapo trend, imekamata namba 1 kabisa, ikiwa kama ishara kwamba maendeleo ya ngoma hii inaipa jina la Abigail Chams kuzidi kutrend katika nchi hiyo ya Nigeria pamoja na nchi ya Uganda. Kiujumla kwa kipindi hichi hapa Abigail Chams button aliyobonyeza basi ni button sahihi. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii na hapa ndipo kituo cha burudani. Bye bye for